Mwingine kumweleza, kwa sababu mambo haya makanisani hayazungumzwi. Huwezi ukamkuta mchungaji amesimama mbele ya kanisa anazungumza mambo haya, lakini ndio mambo yanayolitafuna kanisa, especially young men and women, girls and boys, wale walioitwa kwa jina la Bwana, wale ambao Bwana Yesu anasema kusema kwamba ninawaita ninyi vijana kwa kuwa ninyi mna nguvu. Sasa hawa ambao ni vijana nao wana nguvu, lakini nyuma ya pazia wakiwa mahali pasiri, wanakumbana na changamoto ambayo ni kubwa. Inaonekana kwamba ni kubwa kwao, lakini kiuhalisia kabisa roho ya masturbation na pornography ndo the weakest spirit, yani ndio roho dhaifu kabisa, lakini ndio roho ambazo zimejenga ngome sana kwenye maisha ya wanadamu, sio tu waliopo makanisani au sio tu walioko duniani, au nikisema ambao duniani namaanisha ambao hawajaokoka, kwa wote. Yani ndo kama vile ni roho ambayo imeweka mizizi mikubwa sana. Kuna mtu mwingine anaweza akakutolea ushuhuda wake akakueleza kwamba amekuwa akifanya hicho kitendo kwa muda wa zaidi ya miaka 10, miaka 7, miaka 15, mwingine miaka 20. Now you can understand how deep it is. It is so deep. Na kabla sijaongea how tunaweza tukajikwamua na kwa namna gani unaweza ukajikwamua kutoka kwenye hicho kipengele, kwanza nijaribu kukueleza mambo mawili matatu ambayo ni kama vile niseme ni side effects za kiroho. Sipo hapa kama daktari, siko hapa kuzungumza kama mtu wa biolojia, ingawa ninaelewa na nimesoma biolojia advance. Watu wa kibiolojia pia wanakupa wana maelezo yao wanapokuwa wakizungumzia, au niseme kidaktari wanapokuwa wakizungumzia addiction ya aina yoyote, these addictions, tabia zisizoachika ikiwemo hizi hapa, kuna namna wanaweza wakawa wanazizungumzia. Sasa mimi nipo hapa nazizungumzia kwa namna ya kiroho, kwa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu na si daktari. Naamini tutakuwa tumeelewana mpaka hapo. Sasa basi, kwanza kabisa effect mojawapo ya masturbation pamoja na pornography, au niseme na uzinzi kiujumla, effect mojawapo ya kwanza kabisa ni kwamba mtu huwezi kuexcel hasa hasa katika kusudi la Mungu. Yaani huwezi ukafanikiwa hasa hasa kama unachokifanya unakifanya ndiyo mapenzi ya Mungu. Yaani ukiwa unatembea katika kusudi lako ambalo Mungu amekuwekea, hizo matabia za masturbation na pornography na vitu kama hivyo hapo ndio vinafanyika kama vile stronghold kukuzuia usiweze kupiga hatua katika hicho unachokifanya. Unaweza ukafanikiwa kama ukiwa unatumia njia za adui, maybe kwa sababu Biblia imeyataja mafanikio ya uovu. There is something that is called the prosperity of wicked. Prosperity of wicked, mafanikio ya uovu. Kwa kuna mafanikio ya uovu.